Mr. Worldwide Jabu the Great, live in a concert in Manchester the 11th of November 2016. Come to watch the great artist Mr. Jabu the Great. Again, it's the 11th of November live in Manchester, UK. Mr. Worldwide live in a big concert. It's gonna be fire, fire, fire. Jabu the Great.
Great on mic.
For more information, contact the concert organizers or call us anytime. It's Star Extension Report.
Don't you care na maneno yao wanadamu wachonganishi yao.
Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Nikiripoti toka DRC jimboni Tanganyika tarafani Moba kwa niaba ya Star Extension Pro Media, mimi ni Dalios Kaputa. Mtoto mmoja wa kike anayekadiriwa kuwa na miaka 7 amefariki siku hii ya pili pale Mtambala Sindano kwenye shule la Kiprimari Uzima kusini mashariki mwa tarafa ya Moba mnyapata kilomita 12 na muji wa Kirungu. Kifo cha mtoto huyu kimetokana na mvua kubwa ilionyesha siku hii ya pili ikisindikizwa na upepo kubwa ambao uliweza kuangusha ukuta wa shule hiyo. Duru za panafasi zimesema ya kwamba mtoto huyu alikuwa ndani ya shule na wenzake. Ni wakati mvua ilipokuwa ikinyesha ukuta ukamwangukia na akafariki na wengine wawili kujeruhiwa vikali. Tumsikilize mmoja wa walimu wa shule hiyo Kalunga Zombe akihakikisha tukio hiyo.
Ajali tulipata kuanzia ma 6h, bale batoto banaendaka mbele ya kumasomo. Sa mvula ilianza, batoto baliingia masomo me na pepo ikakuya kwa haraka sana, batoto bakuona hata tena jinsi ya kutoka, na paka inafikia dari inabebwa na lukuta inaanguka, na njo ile ikaleta ajali. Kati ya watoto wane, mmoja akakufa direct na wale wengine wakawa centralisé.
Na mtoto mwingine anayekadiriwa kuwa na miaka 3 ameweza kugunduliwa ameshafariki ndani ya shimo ya uchafu pale pale sehemu za Mtambala. Shimo hiyo ilikuwa ikijaa maji ya mvua na inakadiriwa kuwa na meta 1.5. Duru za panafasi zimehakikisha ya kwamba mtoto alifariki wakati mzazi wake alikuwa kwenye kilio. Ni wakati aliporudi ndipo alikuta mtoto amekwisha fariki ndani ya shimo. Basi tumsikilize presidente wa Msalaba Mwekundu wa panafasi ambaye aliyekwenda kumopoa mtoto huyu ameshuhudia kama na hivi.
Ule mtoto kufa kwake ilikuwa ni asubuhi, mama yake akamwacha kumulango, yeye akaenda kuangalia maiti ile ilitokana kwa masomo. Murudia yake kutoka kule akakuya na sombe, akaanza kuchambula kwenda kumwanga buchafu mshimo nje, akakutana mtoto mangu, akamkutana mle mshimo ndani.
Kama tulivyowaambia ya kwamba mvua ya siku hii ya pili iliweza kusababisha pia kubebwa kwa dari nyingi ya mashule na ya nyumba juu ya 20 hapa mjini Kirungu. Basi kwa jambo hiyo tunamkaribisha Bwana Brete Kisimba ambaye aliweza kuzunguka ndani ya mji wa Kirungu kwa kuchunguza matokeo hayo. Bwana Brete Kisimba, karibuni na kutufasiria mengi zaidi.
Ndiyo Bwana Dalios Kaputa, kisha tu mvua hiyo niliweza kuzunguka katika kata mbalimbali ya mji wa Kirungu, nikianzia kwenye shule ya msingi ya Kirungu ambayo wengi huifahamu kwa jina ya Kapolo. Hapo somo mbili na ofisi moja iliweza kuondolewa dari, ikiwa dari ya njanja na kutupwa kwenye nyumba ya jirani. Kulingana tu na masemi ya kiongozi wa shule hilo Bwana Kalwani, Kisha tu kuona mvua hiyo ikizidi kuongezeka, aliweza kuwatia wanafunzi nafasi moja, lakini aliongeza kusema ya kama vitabu mbalimbali viliweza kuharibishwa na mvua hiyo. Kisha hapo niliweza kujielekeza kwenye shule ya msingi Murumbi ambako pia jengo moja lenye somo ine iliweza kuondolewa dari na huku jengo lingine la somo ine likiondolewa dari upande mmoja, na zote dari zilikuwa za njanja. Bwana Dalios, nilijielekeza pia kwenye chuo kikuu cha Kiganga Eastem kinachopatikana pale Kapulo Musangu. Somo tatu na ofisi moja iliweza kuondolewa pia dari. Na hapo eneo ya kanisa ya Kimethodisto, shule ya msingi Umoja yenye somo tatu pia iliweza kuanguka hadi chini kabisa. Lakini kwenye shule ya kiufundi CPS pale Balibwa, huko somo tatu iliweza kuondolewa dari, na atakwambia Bwana Dalios, matumaini ya kurudishwa upya ni ndogo, sababu kuta zenyewe zimejengwa na tofali mbichi. Na kwenye shule ya kisekondari Imani, mlango mmoja uliweza kupomoka kabisa. Lakini Bwana Dalios, nyumba yapata 20 katika mji wa Kirungu iliweza kuathiriwa na mvua hiyo. Kwanza nilianzia kwenye eneo ya Kapulo Msangu, huko nyumba ya pata 8 iliweza kuondolewa dari kabisa, na dari zenyewe zilitupwa umbali wa meta ya pata 20. Na eneo ya kanisa ya Methodist nyumba 7 ikiwemo pia nyumba ya Njanja iliweza kuondolewa dari na kutupwa mbali kabisa. Na kwenye eneo ya Musengazi nyumba moja imeondolewa dari upande mmoja, na hapo Kianike nyumba moja pia imeweza kuondolewa dari, na pia duka moja la madawa limetendwa hivyo hivyo na mvua hiyo. Lakini nilimalizia ziara yangu kwenye eneo ya soko kuu ya Kirungu, hapo duka mbili na hifadhi moja yenye milango miwili pia iliweza kuchukuliwa dari kutia ndani saluni. Lakini sio tu manyumba wala masomo, pia mapango mbalimbali ikiwemo pango ya misonge na pia pango ya matofali, zote ziliweza kuanguka. Hizo Bwana Dalios ni matokeo ya mvua ya leo katika mji wa Kirungu.
Na tukibaki tu katika matokeo ya mvua ya siku hii ya pili, wanafunzi wanane wa somo la kwanza wa epe Umoja pale sehemu za kanisa ya Methodiste Kirungu waliweza pia kuumizwa wakati shule hiyo ilipoanguka. Kisha ajali, wanafunzi hao walipelekwa kwenye hospitali kuu ya Kirungu kwa matibabu. Mganga aliyewapokea anahakikisha ya kwamba kati ya watoto hawa mmoja aliweza kuumizwa vikali na wengine kupatwa na vidonda. Direkta wa shule la msingi Umoja anajulisha ya kwamba jambo hiyo ilitukia wakati wanafunzi walikuwa ndani ya madarasa zao. Mateso Nkomba Benjamin anajeleza.
Mvula tuliona kama ilianza mzuri, na wakati tuliona kama mvua inatuelemea tukaingia masomo. Wakati tuliingia masomo, nikasikia wanafunzi ba mu DCM wanasema, "Monsieur, nani masomo inabebwa ngambo moja, dari inabebwa ngambo moja." Nikabambia mla kwanza, kumbe na sisi tufanye nini? Tutoke twende mkanisa. Wakati nilimalizia ile saa ya kusema kama tutoke mkanisa, basi dari ikaanguka ikabebwa na nani ukuta wote nao ukabebwa. Kipindi ilibebwa, batoto bakaanza kulia, "Tunakufa, tunakufa, tunakufa." Balijigroupe pafashi mwa, basi ndio nikaanza kukamata kila mwanafunzi nampitia padirisha mpaka vile tulifika tunamaliza, na wengine bakatoka bakaenda manyumba yengine ilikuwa mavazin, manyumba ya mavazin. Ndio gisi habari gisi ilivyokuwa. Katika ya wale wote wanafunzi ni wa munane tu njo waliweza kuumia.
Na tukio ingine iliyosababishwa na mvua ni ya mwanafunzi wa shule la kiprimari Katarina Beni wa somo la kwanza anayekadiriwa kuwa na miaka yapata 6 aliweza kugongwa na pikipiki na kuumizwa wakati alipokuwa akijielekeza shuleni. Washuhuda mbalimbali wamejulisha ya kwamba mtembeza pikipiki huyo alikuwa akitembeza pikipiki kwa haraka wakati mvua ilipokuwa ikinyesha. Kisha ajali hiyo, mtoto Huyu alipelekwa vile vile kwenye hospitali kuu ya Kirungu kwa matibabu. Nikiripoti toka DRC jimboni Tanganyika tarafani Moba kwa niaba ya Star Extension Pro Media, mimi ni Dalios Kaputa. Kama tulivyowaambia ya kwamba mvua ya siku hii ya pili iliweza kusababisha kubebwa kwa dari nyingi ya mashule na ya nyumba juu ya 20 hapa mjini Kirungu. Basi kwa jambo hiyo tunamkaribisha Bwana Brete Kisimba ambaye aliweza kuzunguka ndani ya mji wa Kirungu kwa kuchunguza matokeo hayo. Bwana Brete Kisimba, karibuni na kutufasiria mengi zaidi.
Ndiyo Bwana Dalios Kaputa, kisha tu mvua hiyo niliweza kuzunguka katika kata mbalimbali ya mji wa Kirungu, nikianzia kwenye shule ya msingi ya Kirungu ambayo wengi huifahamu kwa jina ya Kapolo. Hapo somo mbili na ofisi moja iliweza kuondolewa dari ya njanja na kutupwa kwenye nyumba ya jirani, kulingana tu na masemi ya kiongozi wa shule hilo Bwana Kalwani. Kisha tu kuona mvua hiyo ikizidi kuongezeka, aliweza kuwatia wanafunzi nafasi moja, lakini aliongeza kusema ya kama vitabu mbalimbali viliweza kuharibishwa na mvua hiyo. Kisha hapo niliweza kujielekeza kwenye shule ya msingi Murumbi ambako pia jengo moja lenye somo ine iliweza kuondolewa dari na huku jengo lingine la somo ine likiondolewa dari upande umoja, na zote dari zilikuwa za njanja. Bwana Dalios, nilijielekeza pia kwenye chuo kikuu cha Kiganga Istem kinachopatikana pale Kapulo Musangu. Somo tatu na ofisi moja iliweza kuondolewa pia dari. Na hapo eneo ya kanisa ya Kimethodisto shule ya msingi Umoja yenye somo tatu pia iliweza kuanguka hadi chini kabisa. Lakini kwenye shule ya kiufundi CPS pale Balibwa, huko somo tatu iliweza kuondolewa dari, na atakwambia Bwana Dalios, matumaini ya kurudishwa upya ni ndogo, sababu kuta zenyewe zimejengwa na tofali mbichi. Na kwenye shule ya kisekondari Imani mlango mmoja uliweza kupomoka kabisa. Lakini Bwana Dalios, nyumba ya pata 20 katika mji wa Kirungu iliweza kuathiriwa na mvua hiyo. Kwanza nilianzia kwenye eneo ya Kapulo Msangu, huko nyumba ya pata 8 iliweza ondolewa dari kabisa, na dari zenyewe zilitupwa umbali wa meta ya pata 20. Na eneo ya kanisa ya Methodist nyumba 7 ikiwemo pia nyumba ya njanja iliweza kuondolewa dari na kutupwa mbali kabisa. Na kwenye eneo ya Msengazi nyumba moja imeondolewa dari upande umoja, na hapo Kianike nyumba moja pia imeweza kuondolewa dari, na pia duka moja la madawa limetendwa hivyo hivyo na mvua hiyo. Nilimalizia ziara yangu kwenye eneo ya soko kuu ya Kirungu, hapo duka mbili na hifadhi moja yenye milango miwili pia iliweza kuchukuliwa dari kutia ndani saluni. Lakini sio tu manyumba wala masomo, pia mapango mbalimbali ikiwemo pango ya misonge na pia pango ya matofali zote ziliweza kuanguka. Hizo Bwana Dalios ni matokeo ya mvua ya leo katika mji wa Kirungu.
Na tukibaki tu katika matokeo ya mvua ya siku hii ya pili, wanafunzi wanane wa somo la kwanza wa epe Umoja pale sehemu za kanisa ya Methodiste Kirungu waliweza pia kuumizwa wakati shule hiyo ilipoanguka. Kisha ajali, wanafunzi hao walipelekwa kwenye hospitali kuu ya Kirungu kwa matibabu. Mganga aliyewapokea anahakikisha ya kwamba kati ya watoto hawa mmoja aliweza kuumizwa vikali na wengine kupatwa na vidonda. Direkta wa shule la msingi Umoja anajulisha ya kwamba jambo hiyo ilitukia wakati wanafunzi walikuwa ndani ya madarasa zao. Mateso Nkomba Benjamin anajeleza.
Mvula tuliona kama ilianza mzuri, na wakati tuliona kama mvua inatuelemea tukaingia masomo. Wakati tuliingia masomo, nikasikia wanafunzi ba mu DCM wanasema monsieur, nani masomo inabebwa ngambo moja, dari inabebwa ngambo moja. Nikamwambia mla kwanza, kumbe na sisi tufanye nini? Tutoke twende mkanisa. Wakati nilimalizia ile saa kutia kusema kama tutoke mkanisa, basi dari ikaanguka ikabebwa na nani ukuta wote nao ukabebwa.
Kipindi ilibebwa batoto bakaanza kulia, tunakufa tunakufa tunakufa, balijigrupe pafashi mwa basi, njo nikaanza kukamata kila mwanafunzi nampitia padirisha mpaka vile tulifika tunamaliza, na wengine bakatoka bakaenda manyumba yengine ilikuwa mavazin, manyumba ya mavazin. Njo gisi habari gisi ilivyokuwa. Katika ya wale wote wanafunzi ni wa 8 tu njo waliweza kuumia.
Na tukio ingine iliyosababishwa na mvua ni ya mwanafunzi wa shule la kiprimari Katarina Beni wa somo la kwanza anayekadiriwa kuwa na miaka yapata 6 aliweza kugongwa na pikipiki na kuumizwa wakati alipokuwa akijielekeza shuleni. Washuhuda mbalimbali wamejulisha ya kwamba mtembeza pikipiki huyo alikuwa akitembeza pikipiki kwa haraka wakati mvua ilipokuwa ikinyesha. Kisha ajali hiyo, mtoto huyu alipelekwa vile vile kwenye hospitali kuu ya Kirungu kwa matibabu. Nikiripoti toka DRC jimboni Tanganyika tarafani Moba kwa niaba ya Star Extension Pro Media, mimi ni Dalios Kaputa. Kampeni ya ugawanyaji wa chandarua nayo shirika la ASEF imeanzishwa siku hii ya sita tarehe 29 Oktoba ndani ya eneo ya afya ya Moba, na kazi hiyo ilifanyika hapa sehemu za Kirungu kwenye senta ya afya ya Kasama mbele ya walikwa na wakaaji wa eneo hiyo, pakiwepo administrator makamo wa tarafa ya Moba Vendisin Kisimba Wemba Kafwila ambaye alizindua kazi hiyo. Katika masemi yake, administrator wa tarafa ya Moba ameweza kuomba kwa wafaidika kulalisha jamaa zao ndani ya chandarua kwa kujikinga na magonjwa ya malaria, huku akiomba kwa wakaaji wasiweze kutumikisha vyandarua katika matumizi mengine, kama sivyo wataadhibiwa na serikali. Huyu hapa anajeleza.
Ya Kongo inafanya nguvu na bapartenaire betu kwa kusaidia gouvernement yetu ya Kongo population isipate magumu. Watoto wengi wa chini ya miaka 5 wanafariki juu ya kupata malaria ile wanaita paludisme. Alors mpaka sasa ile magumu yote tuko tunapata ya bifo, sisi wengine hatutambue, tunasema ni bulozi banetoloka, ni buchawi, mambo fulani. Hapana, inafaa tuepuke ile magonjwa. Mpaka sasa banatusaidia kuleta chandarua. Hii chandarua bakuleta kama inakuwa filet maya, haina filet maya wala monofilament ya ukamata nayo mpimpa au dagaa, inakataziwa kabisa kabisa. Ya pili, abakuleta moustiquaire iwe kama vile kamba ya kujengea nayo manyumba, matwalete au ya kufungia nayo kuni kwa mashamba. Hapana, inakataziwa. Ni kwa ajili ya kuchunga afya yetu. Inafaa tuitumie na utaratibu hii mamoustiquaire imprégné tunapata kwa bure, aina ya kuhusisha. Wengine wataanza kuitumia kubeba hapa kwenda kuhusisha kumihindi, kumaharagi, kwa vitu mbalimbali. Ule atapatikana na vitu ya namna ile haitafurahisha, hapana. Na waza wa sultani wa mainchi, ba chef de chefferie, chef de secteur, chef d'antenne batafuatilia pamoja na ba chef de groupement na ba chef de village juu ya kusema kama moustiquaire inakuwa ni kwa faida ya sisi wananchi wote, tujikinge na magonjwa mbalimbali.
Akichukua kauli daktari mkuu wa eneo ya afya ya Moba kwa muda, Bwana Moke ameweza kuonesha umuhimu wa kulala ndani ya chandarua yenye dawa, na aliweza pia kusisitiza kwa wamama wajawazito kulala ndani ya chandarua, na akipigia shukrani government ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia shirika la UNICEF kwa kutoa msaada kama na huu. Huyu hapa Daktari Moke anajieleza.
Wa baba, wa mama na watoto, amjambo. Gouvernement yetu ya Kongo iko na souci sana, kwanza ni ya watoto hawa. Ukiona mu Kongo yetu watoto wanakufa sana chini ya miaka 5, damu inakauka nini, mnaya ni sababu gani? Mnajua ni nini? Imbu. Imbu naleta nini? Okay, tunashukuru vile mnajua. Alo, hii imbu ndio inaleta magonjwa ile wanaita malaria, na ile malaria inaua watoto wetu sana.
Na wamama wa mimba, hii imbu inaleta malaria kwa wamama wa mimba, inafananisha mamimba ya wamama inazidi bomoka. Ndio kwa maana gouvernement yetu ya Kongo si inatupenda na kupitia wapartenaire wetu wa ISF tunafika leo kukabula watu mamoustiquaires chandarua juu ya kuepusha ile imbu isitufa nini.
Tukibaki tu katika habari ya kuanzishwa kwa ugawanyaji wa vyandarua tarafani Moba. Kwa hiyo tangu siku ya sita wa baba, wa mama na vijana wamejielekeza kwenye vituo vya ugawanyaji kwa kupokea vyandarua, lakini wafaidika wamenungunika kuona wamepokea vyandarua vidogo ambavyo havipatani na wingi wa watu walivyoandikisha. Au hapa
Tunashukuru sana juu bantupatia machandarua, lakini bantupatia machandarua ovyo. Tuko bantu 10, lakini banakia tupatia machandarua tatu. Asa sisi tuko na bagarçon, tuko bafille, tuko na batoto. Asa bantupatia machandarua tatu, tutalala mwe na bagarçon na batoto. Sisi pale ndio penye tunanungunika hapo pale, lakini pale tunanungunika hapo sie.
Ndiyo, mimi kungambo yangu mimi nafurahiwa tu sana juu vyenye kwa nataka na ndio vyenyewe, na nashukuru tu sana. Bo, mimi namshukuru tu ASF kwa kutuletea machandarua, kila kitu, hakuna maneno, namshukuru sana.
Tunashukuru sana juu bantupatia machandarua, lakini bantupatia machandarua ovyo. Tuko bantu 10, lakini banakia tupatia machandarua tatu. Asa sisi tuko na bagarçon, tuko bafille, tuko na batoto. Asa bantupatia machandarua tatu, tutalala mwe na bagarçon na batoto. Sisi pale ndio penye tunanungunika hapo pale, lakini pale tunanungunika hapo sie.
Chandarua ni vizuri, lakini tuko napokea machandarua kiloko. Sisi tunaandikisha watu mnane, wanapokea chandarua tatu. Ile chandarua tatu tutalala aje? Tunaambia tunashukuru kiloko kwa sababu chandarua tupokee nkwenyangi tuliandikwaka.
kumekomeshwa siku ya Mungu mafunzo ya marudilio yenye kuhusu masharti ya usafi kwa viongozi na walimu wenye kutumika ndani ya mashule yenye kuwa ndani ya mpango wa shule safi. Mafunzo hayo yalikusanya walimu yapata 32 na yalifanyika katika vituo vitatu: Moba Port, Sous-Division na kushule la msingi la Kirungu. Wasimamizi wa mafunzo hayo walijulisha ya kwamba shabaha ya mafunzo ilikuwa ni kuongeza na kusahisha mafunzo walioipata katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kisha mafunzo hayo, wafaidika wamesema kufurahishwa na mafunzo hayo ambayo wameahidi kuyatumikia ndani ya mashule zao. Au hapa tuwasikilize.
Ninafurahiwa sana kwa sababu hii formation inapita mzuri sana. Kwa juu pa mwanzo tulikuwa na manormes au moins sita, na ile manormes sita tunabakiliwa na munane, na iko inatuambia au moins ile munane yenye balisynthétiser, ok, selon le programme d'école assainie, iko inasema kama au moins 80% mwanafunzi kwa wanafunzi wapate kutumikisha nini, maji safi. Kisha kufundishwa sherti tuanze kutumikisha kwa juu, kisha bo kwenda banatufundisha, panapita masiku ndio bale bale tena batakuya kuangalia kama tuko mkutumikisha mzuri kwa bile benye balipita banafundisha.
Nadhania kama hii formation natoka mkufanziwa hapa sasa, tunaona kama inatufaa kwa maana tunaongezewa mana mambo ingine ya kisasa yenyewe ile École Assainie mbele haikuwa kako me hapa sasa bantuongezea kwa maelema ingine mzuri zaidi, nadhania itatufaa zaidi. Tunajifunza le wipa tena tunajifunza ma 4 normes, ni vitu bima vya muhimu sana vyenyewe vitatusaidia kabisa kwa kuweza kuwasaidia hata watoto kwa kuwa wawe wasafi kabisa kwa masomo.
Kwanza tunafurahishwa sisi kama walimu wa tarafa ya Moba, sababu ni vitu vilikuwa vinatudhulumu muda mrefu sana kulingana na usafi wa mikono mweupe, safi zaidi. Na ni hapa kulingana na maoni yetu tunafurahishwa sana sababu muda mwingi tulikana wanafunzi tukisahau mambo yenyewe ambayo tulifundaka mu miaka iliyopita. Kadiri hapa gouvernement yetu natukumbuka na en particulier sous division yetu kwa kutukumbusha mambo ambayo tulikuwa tukishasahau ya lavage des mains.
Baba mmoja amefariki anayekadiriwa kuwa na miaka 36 na wawili wengine kumia vikali. Hayo ni matukio ya ajali iliyotukia ya gari aina Mercedes Benz yake Bwana Mulila Mutambala na kinga kugongana siku hii ya Mungu magharibi tarehe 13 mwezi wa 10.
sehemu ya Manika Kapala na saa 1 ya usiku. Mji huu wa Kapala unapatikana ndani ya sekta ya Benakamania, udongo wa Mutambala muyapata kilomita 38 na mji wa Kirungu. Kulingana na masemi ya mmoja wa panafasi hiyo, watu hawa walikuwa wakitokea Lubumba kwa mchezo wa mpira wakielekea kwao Mutambala, ni hapo wataweza kupatwa na ajali hiyo. Basi tufate masemi ya mchezaji mmoja aliyekuwa nyuma ya hawa.
Sisi wakati wenyewe tulikuwa tunatoka kucheza, basi sisi tulikuwa nyuma, kisha tunafika tu pale pa gari mwenyewe tunakutanisha ajali déjà. Sasa sisi hatukusimama pale, hapana, sisi tulishikia boka, tunasema hii ajali ya hivi twende sisi tunakuwa kubafasiria bandugu yake. Sasa shiui kenyewe kilifanyika pale wakati wenyewe bali nani balikuwa bentutangulia.
Baada ya ajali hiyo, wanusurika hawa watatu waliokuwa kwenye baskeli mmoja waliweza kupelekwa kwenye kituo cha afya cha Kiluya kwa matibabu. Ni hapo mmoja wao ataweza kufariki. Tufate masemi ya mkuu kiongozi wa senta hiyo namna gani alivyowapokea Kapeso Mumamba.
Tulimpokea ule mgonjwa alikuwa mweta mbaya sana. Wakati anafika hapa kwa kujifasiria, tukaona sasa tutafanya je, tukakamata tunaanza kufunga miti kumkulu wake na tukafunga ngambo moya. Kisha wakati tunafunga ngambo moya tukasema tuweke kwanza na serumu juu ya kuona tension ilikuwa chini sana, juu tension ilikuwa 5 sur 3. Kisha tukamuinua tunamweka kumoto. Wakati tunamweka kumoto kule akafika anaonekana sasa vile anakufa, tukamrudisha tena munyumba mwenye mposa tena kumulalisha pale, tunarudisha serumu mtu nje kuendelea. Na kigoti nje kwenye kupondeka sana, na chini ya kafero palikuwa kidonda kinene sana tena, na kukichwa papa kakomono hapa ndipo palikuwa kidonda kinene kukatika, na kulishavu kulikuwa katundu kama kanatokea mkinywa. Huyu mwingine yeye hakuwa na kilonda, yeye alivimba tu kuanzia liziwa hili na hii mbavu yote ingekuvimba.
Tutakumbusha kama askari wa barabarani anaendelea kufanya utafiti kujua nini iliyofanizisha accident hiyo, na mtayapata katika taarifa ya habari ijazo. Nikiripoti toka DRC jimboni Tanganyika tarafani Moba kwa niaba ya Star Extension Pro Media, mimi ni Dalios Kaputa.
Thank you for staying tuned in with us here at Star Extension Media Pro. We would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing and subscribing.